Watu watano zaidi wamefariki kutokana na ugonjwa wa corona, huku wengine 497 wakiwa wa hivi punde zaidi kuambukizwa virusi vya corona humu nchini. Takwimu hizo zimetolewa huku maafisa wa afya wakielezea wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa idadi ya maambukizi katika kaunti ya Nairobi, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Raquel Muigai.
Imekuwa ni wiki moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kulegeza vikwazo na kufungua mipaka ya kaunti zilizokuwa zimefungiwa, wiki ambayo imeona kaunti ya Nairobi ikisajili visa vya ugonjwa wa COVID-19 kwa kiasi ambacho kimewatia wasiwasi washikadau katika sekta ya afya.
As of yesterday, Nairobi had 5,705 cases, followed by Mombasa with 1,739, Busia coming in third with 550 cases, and Kiambu fourth with 520 cases. And in the last 3 days alone, Nairobi has registered 518 cases.
Mtindo ukionekana huo huo hii leo, Wizara ya Afya ikitoa takwimu za COVID-19 nchini ambapo wagonjwa 497 zaidi walisajiliwa kuwa na ugonjwa, watu 70 wakiruhusiwa kwenda nyumbani na wengine watano wakifariki. Nairobi iliongoza orodha na watu 292, kaunti ya Kiambu ikiwa na watu 62, Kajiado 51, Machakos 30, Mombasa 28, Busia watu 10, Uasin Gishu watu 8, Nakuru watu 5, Makueni watatu, kaunti za Narok, Nyeri na Meru zikisajili watu wawili kila kaunti, huku mgonjwa mmoja akipatikana katika kaunti za Kakamega, Kericho, Kilifi, Laikipia na Nandi.
Getting this disease is not a crime, and those who are infected with this disease are not criminals. Profiling them and elevating stigma in the society. Again, this is something that does not add value to this fight of COVID-19 and ends up stigmatizing the situation and making it even harder for us to be able to maintain our containment measures, for us to be able to work together, adopting a whole of society approach in dealing with this disease.
Utafiti mpya unaonyesha kuwa COVID-19 huenda ikadhuru viungo vingine vya mwili kando na mfumo wa kupumua pekee, hii ikiwa changamoto kuu haswa kwa wale ambao wanahitajika kusalia katika chumba cha wagonjwa mahututi ili kupata afueni.
You find that these patients end up with multiple organ problems leading to what we call multiple organ failure. So when the lungs begin to fail, in sympathy, the kidneys also slow down, the heart slows down. Notwithstanding the clotting problems that these people have, the cytokine storm, where your body in trying to fight the infection overdoes it and therefore puts the rest of your organs at risk.
Tangu kuripotiwa kwa mgonjwa wa kwanza wa COVID-19 humu nchini mwezi Machi, watu 190 wamelazwa kwenye ICU, watu 90 wakipona huku wengine 73 wakifariki. Kwa sasa ni watu 36 wamesalia kwenye chumba cha ICU, hali hiyo ikiwa na changamoto zake.
18 are on mechanical ventilatory support and 18 on oxygen. Challenges that you'll face with the respiratory system, so you require ventilatory support. That being an invasive procedure puts you at risk of getting secondary bacterial infection in the respiratory tract, which of course complicates your management.
Huku wengi wanaougua COVID-19 wakiwa ni wale wasio na dalili za ugonjwa huo. Wizara ya Afya inaonya kuwa iwapo mtindo utakuwa huu, Kenya itarejea ilipokuwa miezi michache iliyopita. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.